Shukuru Mungu, ilikuwa ni maombi ya kusimama. Tuko kwenye maombi, wakati ndo tumeshamaliza maombi, nikiwa niko hapa hivi, mtumishi akasema, hebu tukae kimya kidogo. Akasema naona familia ya watu nne, hao watu nne wanateseka, shida yao kubwa ni tumbo. Akasema ingekuwa ni huyu mtu mmoja tungesema labda ni mchele ametafuna, tukasema ni bahati mbaya, lakini hao watu wanne haiwezekani. Nikiwa niko hapa hivi.
Kuna roho moja inafanya huu mchezo kwenye familia, na watu wanne kwenye familia hii inayozungumzia ni victim tayari, ni waathirika. Appendix sio, ni spirit, kwa sababu haiwezekani watu wanne. Wa kwanza tungeweza kusema ni mchele alikula, wa pili tungeweza kusema ni bahati mbaya, lakini mpaka mfike watu wanne kuna shida. It is too spiritual more than you think. Toka kwenye hilo chumba. Yeyote anayewakilisha hii familia wakati anaguswa na nguvu za Mungu, na hao wanne hata kama hawajaokoka wataguswa kwa rehema na mkono wa Mungu. Toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Bandika mkono kwenye tumbo lake. It's a done deal in Jesus mighty name.
Kwa hiyo ninamtukuza Mungu sana.